Imetufanya tusitoe fungu la kumi. Hakuna kitu chochote. Kama sijui kesho na kesho kutwa na kula nini, kwa kuwa najitabikia sitatoa fungu la kumi. Jamani, tuko pamoja na kwenda na muda vizuri. Ni hofu. Ndiyo maana Yesu anashughulika na wanafunzi, anashughulika na watu wake. Anasema, enyi watu, hapana, msisumbukie kesho. Angalieni ndege wa angani, wao wanakula, wao hawapandi, wao hawavuni, lakini wanakula. Si hivyo? Angalieni maua ya kondeni, vile Mungu anavyoyavalisha. Hata Yesu anasema hakuna mahali popote ambapo Sulemani pamoja na uwezo wake aliweza kuvaa vizuri kama maua ya kondeni, lakini Mungu huyavikayo, Mungu huwalisha hao. Asema basi msisumbukie maisha yenu, mle nini, mvae nini. Basi msiogope maisha yetu, mle nini, mvae nini. Basi msiogope. Jamani, tuko pamoja? Hofu, hofu. Wakati mwingine hata tumeshindwa kutoa. Wapendwa, tuko tunasaidiana tu wapendwa, kutoa kwa sababu ni hofu ya maisha. Maisha. Vipo vitu vingi vinavyosababisha tuogope, lakini nataka leo tukae tu kwenye jambo hilo la mwisho, habari ya hofu ya maisha ambavyo imelikamata kanisa, imekamata watumishi wa Mungu, hususan tuliookoka. Wakati Mungu anasema tukitoa tutabarikiwa, lakini tunashindwa kutoa kwa sababu ya hofu. Yesu akasema waangalieni ndege wa angani. Hatukuweza kuangalia ndege wa angani. Anasema tujifunze kupitia ndege wa angani. Tuone hao vile wanavyoishi, hawana hofu na kitu chochote. Hawako kama wale wana wa Israeli ambao wao walikwenda kuokota hata siku ya saba. Wao kukisha kucha ni kumshukuru Mungu. Chwa, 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 chwa. Kila mtu atapia, kila ndege atapiga kelele zake vile anavyoweza. Baada ya hapo ni kila ndege anaruka upande wake kule anakokwenda kujipatia chakula, huku akishakula habebi mpaka cha kesho. Yesu anasema waangalie ndege wa angani. Wapendwa, kati ya vitu vinavyoturudisha nyuma hata tusitumike kwa viwango, hofu, hofu ya maisha, hofu, hofu ya maisha imetufikisha hapa tulipo. Soma kitabu cha Mathayo 6:25-34.
Mathayo 6 mstari wa 25 hadi 34. Tasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo.
Maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu,
Kwa sababu hiyo nawaambieni, hofu. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu.
mle nini au mnywe nini,
Mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula,
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani,
Angalia ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani,
na Baba yenu wa mbinguni huwalisha
na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
hao. Ninyi je, si bora kupita?
Hao?
Ninyi je, si bora kupita hao?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbukia aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbukia, ambaye akijihangaikia aweza kuongeza hata kimo cha mkono inchi moja tu?
Na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Tuendelee. Mavazi ya nini kuyasumbukia?
Fikirini maua ya shamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi, ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote
Fikirini maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi, ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri katika mojawapo ya hayo.
hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Ndiyo, ndiyo ya na kesho anatupa karibuni. Je, ya
Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
ndiyo, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote mataifa huyafuata. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ndiyo, tunahitaji hayo yote. Jamani, haleluya. Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji hayo yote. Wapendwa, nani Mungu hajui kwamba tunatakiwa kula? Mungu anajua tunataka kula. Mungu anajua tunataka kuvaa. Mungu anajua tunataka kila kitu. Lakini wakati wa kusimama kwa habari ya kumtumikia Mungu, kwa habari ya kutenda kwa habari ya Mungu, lazima tusimame sawasawa na neno la Bwana. Jamani, haleluya. Mungu kama amesema baraka ziko katika kutoa, lazima tusimame na kutenda kila ambacho Mungu amekisema. Mungu kama anasema lazima tumtumikie. Watu wa Mungu, tukasimame na tukafanya utumishi kwa Mungu, kwa sababu Mungu anajua unahitaji nini. Mungu anajua una haja gani. Mungu anajua masumbufu yako. Mungu anajua hitaji lako, na ndio maana hauhitaji kujisumbua kwa kitu chochote. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anaangalia wanafunzi, iko hofu ya maisha ndani yao. Jamani, haleluya. Bwana atusaidie. Mungu anisaidie. Na mimi nataka, na mimi natumika. Yes, amina. Bwana akusaidie. Bwana anisaidie. Amina. Hofu imetufikisha kwenye mazingira magumu ya kiutumishi. Tumefika kwenye hali ngumu ya kumtumikia Mungu. Unaweza kukusaidia maandiko haya. Nimeandika hapa mengi sana. Unaweza ukaandika, unayeandika, andika Luka 12:22 hadi 34, ni habari kama hiyo hiyo. Unaweza ukaandika waraka wa kwanza wa Petro 5:7. Unaweza ukaandika Luka, si nimekutajia Luka 21:34. Niishie hapo na maandiko mengi kidogo. Mambo tunayojifunza katika sura hii. Nikutajie jambo la kwanza. Ni mengi, lakini jambo la kwanza, Mungu pekee ndiye ngao yetu, maana halisia ya ngao ni kinga. Jamani, haleluya. Mungu, mambo tunayojifunza kwenye sura hii, maana Mungu anasema na Abraham, mimi ni ngao yako. Kwa jambo tunaloangalia kwenye sura hii, bado tunaona kwamba Mungu anajidhihirisha kwa mtu wake ya kwamba Mungu peke yake ndiye ngao na ngao ni kinga.
Kinga na mapambano mbalimbali. Jamani, haleluya. Bwana ndiye kinga, ni ngao. Ziko hatari nyingi ambazo zingekupata, lakini Bwana amekuwa kinga. Kuelewa katika somo hili leo, elewa kwamba Mungu anataka ujue kwamba yeye ndiye kinga yako. Amekuwa kinga, amekuwa ngao, anakukinga na mabaya, anakukinga na mishale ya adui, anakukinga na adui, anakukinga na vitu vya kufisha, anakuokoa katika hivyo. Bwana ni kinga. Jamani, haleluya. Yeye ni kinga yako. Yeye ananikinga na mabaya mengi sana. Nisikilize, ilikuwa wakati mmoja nikiwa naishi pale Morogoro Mlimba, kama kuna watu wamewahi kufika pale, nilikuwa naishi pale, tumepanga nyumba mmoja kama watu watatu, mlango ni mmoja. Wakati tunaishi tukakinga maji ya kunywa ya mvua, tena nayapenda sana. Tulipoyakinga maji ya mvua, mvua ilikuwa inanyesha usiku, tukakinga maji tukalala. Hatukuelewa kilichoendelea. Baadaye asubuhi yake ni shamba, kumekucha, sisi ndo tunaenda kuchukua ndoo yetu ya maji. Tulipochukua ndoo yetu ya maji, tukabeba, mama akabeba maji kwenye lita 5 maji ya kunywa. Tukambeba mtoto wetu wa kwanza na sisi wenyewe na majembe yetu shambani. Tumefika shambani, tumefanya kazi shambani. Ikafika wakati wa kula chakula, tukaanza kula chakula, tukaanza kunywa maji, tukanywa maji. Ghafla nikashtukia nguvu zinaisha mwilini, sielewi. Ghafla nashtukia mtoto ananyong'onyea, nguvu zimeisha, amelegea, sielewi. Ghafla nashtukia mama anasema na mimi nguvu zimeisha. Hatuelewi chochote. Mimi nikazidiwa zaidi, nikasema yatosha, hapa kila mtu ajitahidi. Mama pita njia ya watu wengi, mimi nakatisha porini huko. Ukisalimika waambie watu kuna mtu alipitia huko, wewe huko njiani watakuokoa. Nikimbilie maziwa, tutakutana humo njiani, nikiwahi basi. Hatuelewi kitu gani tumekula. Baadaye tumefika nyumbani, mama akapata lifti, tukapata maziwa tukanywa. Hali ni shida shida, lakini Mungu akatusaidia tukasimama. Kagusa maji, tukaona shida iko kwenye maji. Wapendwa, Mungu ni ngao, Mungu ni kinga. Pamoja na kwamba tulipitia hayo, lakini bado Bwana alitusaidia. Bwana alifanyika kinga, alituponya. Kama kulikuwa sumu, Bwana alituponya hata tukawa hai. Siku moja tuko na mke wangu, watu wanatushangaa baada ya hilo tukio. Siku ya kwanza, ya pili, bado tunatembea. Tulikuwa tunatembea kwenda kanisani saa 1:30. Naenda kanisani. Kama kuna mtu alifika pale Mlimba, toka sehemu moja hapo tunaita mawasiliano, karibia na railway crossing, wanaita Kalengakero pale, kanyaga hadi Mlimba mbele kule Matangini. Kama kuna mtu nilitaka tu ajue history, pana urefu kiasi gani. Tulikuwa tunaenda, tukaenda tukarudi, watu fulani wakajitokeza sema hakika tumejua wako watu walokole. Bwana ni kinga, ni ngao. Mungu anamwambia Abraham, mimi ni kinga, hata kukitokea kitu chochote bado mimi ni kinga yako, ni ngao, ninakukinga. Lakini jambo jingine ambalo Mungu anataka kutufundisha kwenye somo letu la leo, kwamba Mungu ndiye mlinzi.
Mungu ni mlinzi wako, usiogope. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope. Yuko Mungu aliye mlinzi juu ya maisha yangu, yuko Mungu anayehakikisha usalama wa maisha yangu, yuko Mungu, yuko Mungu anahakikisha usalama wa watoto wako, anahakikisha usalama wa familia yako, anahakikisha usalama wa mume wako, anahakikisha usalama wa mke wako, anahakikisha usalama katika kazi unazozifanya. Yuko Mungu wapendwa, yuko Mungu wapendwa, yuko Mungu. Nilipozaa mtoto wa kwanza, nikazaa mtoto wa kwanza, akazaliwa tukiwa wachanga kwenye ndoa, na kitoto kikaanza kusumbua kulia, kililia kutoka Mbeya, mimi mtu wa Mbeya, kililia kutoka Mbeya Tazara. Tumepanda kwenye treni tunakwenda Mlimba tulikoanzisha maisha. Alilia mpaka mtu mmoja akachukua juisi, kitoto kina wiki moja, akachukua juisi, sasa mnywesheni, mwogesheni. Tumefika mahali treni limekwama njiani, tunahangaika. Nasema mama, hebu jitahidi, labda tafuta azima kisufuria mahali hapa ili mchemshie, labda muogeshe, labda nyamaze. Tumefika pale Mlimba tunaishi, ni kitoto kinalia, tunaomba bado hakuna. Watu wakasema, oho, mlikosea kumwita jina, hamjamwita jina la babu yake. Nikasema mimi sishughuliki na hiyo, mmekosea, mwiteni jina la babu yake, ni wa kiume, alafu huyo atanyamaza. Nikasema mimi simwiti jina la babu yake, nimemwita jina la Shea Yashubu. Akalia, akalia, wiki ya pili, mwezi miwili mitatu inaisha. Nakumbuka siku moja nikaenda nikamlilia Mungu kanisani. Sikuwa nabanduka kanisani, sio lazima watangaze maombi ya mkesha. Mimi nilikuwa najikeshea hata peke yangu tu. Nikaenda nikakesha kanisani. Siku hiyo nakumbuka wakati naomba Mungu, Mungu akanitokea, akanitokea kupitia mchungaji mmoja nje na mchungaji wangu pale. Alikuwa baba mzee mzee kidogo. Akanitokea akaanza kuniambia maneno. Akaniambia maneno. Kumbe wakati naomba saa zile nimepiga magoti, mimi mwenzio si usingizi ukanichukua. Uliponichukua nimepiga magoti vile vile, ndio nikaona yule mzee amekuja, anaanza kuniambia maneno. Akaniambia maneno. Alipomaliza nazinduka kwenye usingizi. Kumbe niko kuomba, nikaendelea kuomba. Lakini baadaye nikasema, mbona nimesikia kitu kama hiki? Kwanza nitulie, nitafakari. Nikakaa nikaanza kutafakari. Nikajua yako majibu. Mpendwa, Mungu akafanya muujiza. Mtoto akaacha kulia pale pale. Alafu watu wakaibuka wakasema, aise, tunajua mmeokoka. Halisia, sisi tumekunywa mpaka mafuta ya chatu ili kuokoa watoto wetu, lakini nyie mmemsimama na Mungu. Hakika tuonyesheni kanisani mnakosali huko, na sisi tuje tuabudu, maana tumemuona Mungu. Wapendwa, haleluya. Yuko anayehakikisha usalama wa maisha yako, usiogope jamani. Amina, amina. Yuko Mungu, yuko Mungu. Hiyo watu wamekunywa mafuta ya chatu, wamekwenda kwa mganga, anawanywesha mafuta ya chatu, na wanajua haya mafuta ya chatu, na wanaambiwa mafuta ya chatu. Nikasema mlikunywa? Sasa tulinyweshwa kabisa mafuta ya chatu. Mimi chatu nimemuona na nimewahi kuua kichatu kidogo kidogo, kilikuwa shambani, ndio nakuja chuoni, natoka niko shambani navuna mpunga, naambiwa njoo chuoni. Mimi kusoma kwangu niko muujiza. Tasoma nilifikaje kutoka Morogoro na kuja kutumika ni Mungu. Siku navuna ndio nakimbizana na mpunga, nakutana na chatu amekaa. Ametulia, macho yake makubwa, si kajaza nini tumboni, hawezi kutembea.
Nikasema Mungu wangu, nitaliuaje hili jamaa? Nikiliangalia linafumba macho, nikiliacha linakodoa macho. Nikasema sawa. Nikarudi kaenda kuchukua ile mundu ule wa watu wenzetu wa Morogoro. Nilipofika nikalinoa, nikalinoa tena, nikaongezea makali. Wakanielekeza namna ya kukata, nikalifyeka. Jamani, haleluya. Mungu ni mlinzi wako, usiogope wala usiwe na hofu juu ya jambo lolote. Amini tu kwamba Mungu ndiye mlinzi wako, yeye atakulinda, anahakikisha usalama wa maisha yako. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza kwenye sura hii, Mungu ndiye anayetoa thawabu katika utumishi wako. Mungu ndiye anayetoa thawabu katika utumishi wako unaotumika. Jamani, haleluya! Na ndiyo maana Mungu anamwambia Abraham, usiogope, mimi ni thawabu yako. Kama umefanya utumishi wa kutoa, usiogope, mimi ni thawabu yako, mimi ni malipo yako, tena malipo yako yatakuwa makubwa kuliko utumishi uliotumika. Jamani, amina. Kama tukimtumikia Mungu, yeye ndiyo thawabu yetu, yeye ni malipo yetu makubwa, atatulipa. Jamani, haleluya. Bwana atakulipa. Hapana, atakulipa. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema ili mradi usizimie moyo. Kaza buti, endelea na Bwana, Bwana atakulipa. Bwana atakulipa kwa utumishi wako wowote uliotumika, Bwana atakulipa. Binti, Bwana atakulipa. Kijana wa kiume, Bwana atakulipa. Wa baba, Bwana atawalipa. Wa mama, Bwana atawalipa. Tumikeni kwa moyo, fanya kazi ya Bwana kama Abraham akajitoa. Mungu anamwambia Abraham, mimi Abraham ni thawabu yako kubwa sana. Mimi Abraham kwako ni ngao yako. Mimi Abraham ni thawabu yako. Usiogope. Kwa nini tuogope? Tunaye Bwana. Haleluya. Yuko Mungu tunayemtumikia. Yeye mwenye uweza, aliye ngao yetu, yuko Mungu. Tumika. Jamani, haleluya. Toa, hautapungukiwa. Bwana atakulipa. Toa zaka, hautapungukiwa. Bwana atakulipa. Na malipo yake sio kidogo, makubwa sana. Haleluya. Tumika nyumbani mwa Bwana. Yeye Mungu ni malipo makubwa. Acha kabisa kuzembea. Hapana, tunaye Mungu. Usije ukakosa thawabu kubwa ya namna hii. Jamani, haleluya. Tumika na mtumishi wa Bwana, mchungaji mliyewekewa mkapewa mahali hapa, tumika naye kwa moyo. Oh, tumika. Mchungaji, uniwie radhi, aniwie radhi. Wapendwa, niwieni radhi. Dakika 3 nimalize. Tumika, Bwana atawalipa. Kwa nini Mungu anatumia kinywa cha mtumishi wake Melkizedeki? Anatumia, anasema, oh, Abrahamu ubarikiwe na Mungu aliye juu sana. Ukisoma kitabu cha Waebrania, kwa sababu ya muda, ukirudia kitabu cha Waebrania, wakati Waebrania, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anarejea kutamka baraka za Abraham ambazo alitolewa Melkizedeki, anasema hakika haikanushiki, mkubwa hubarikiwa na mdogo. Wapendwa, tukitumika tutabarikiwa. Haikanushiki, mkubwa anambariki mdogo. Hautatamkiwa neno la baraka mpaka umetumika. Jamani, amina.
Mfalme Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana, akasema, "Ee Abrahamu, ubarikiwe na Mungu aliye juu sana." Baada ya Abrahamu kutoa fungu la kumi, baada ya Abraham kutumika. Jamani, naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Utumishi, usikae bila kutumika. Fanya kitu ambacho kitasababisha mkubwa aseme Bwana aliye juu akubariki. Haleluya! Fanya kitu kwa mtumishi wa Mungu mliyewekewa hapa, mliyepewa hapa, ili atamke kitu cha baraka juu ya maisha yako. Unajua tunajidanganya, naenda kumaliza. Hapana, baraka haziji bila kutamkiwa. Hapana, na hatuwezi kubarikiwa mpaka umetamkiwa Mungu akubariki. Jamani, haleluya! Hazipo baraka mpaka uambiwe ubarikiwe, na huwezi ukaambiwa ubarikiwe kama hujafanya kitu cha baraka. Tuko pamoja? Naomba usimame.